Asante kwa wewe unayenisikiliza, lakini asante sana kwa wewe uliye subscribe na kulike na kushare.
Muda ule mlikuwa mnabishana, hamkuwa mnaongea. Mimi nasema hivi, mwaka 2006 tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Lakini pia kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe na put on notification ili uweze kupata video nyingi ambazo zitakupa manufaa wewe na kuweza kujikomboa kiuchumi na kuweza kujua kwamba what is next.
Sio kiongea muda ule mlikuwa mnabishana, hamkuwa mnaongea.
The real man knows what is next. Kwa hiyo video hii nitakuja kuelezea namna ya kukomaza miche.
Mimi nasema hivi, mwaka 2006 tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Kitendo cha kukomaza miche. Tunataka mche wangu ukomae ili niupeleke shambani, nafanyeje? Nataka mche wangu uwe na mwili ambao unalingana na biki. Ile kalamu nayoandikia mtoto wa darasa la 3, darasa la 4, la 5, la 6, la 7, biki.
Sio kiongea muda ule mlikuwa mnabishana, hamkuwa mnaongea. Mimi nasema hivi, mwaka 2006 tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Nataka mbegu yangu iwe vile, iwe na urefu wa vile au kuzidi kidogo, lakini pia iwe na unene wa vile. Nafanyeje? Nisikilize kwa makini. Kukomaza mche ni kitendo cha kufanya mche wa tumbaku kuwa imara na kuhimili hali mbaya ya kukosa maji, kama ikitokea baada ya kupandikizwa kwenye shamba maji yakakosekana.
Sio kiongea muda ule mlikuwa mnabishana, hamkuwa mnaongea. Mimi nasema hivi, mwaka 2006 tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Kwa hiyo huu mche kwa sababu umeshakomaa utaweza kustahimili sehemu husika kulingana na maeneo, kulingana na mazingira ya hali ya hewa. Sasa kitendo hiki kinafanywa kwa kuacha kumwagilia miche baada inapofikia 90% ya ukubwa. Utajua kumefika 90% ya ukubwa, mbegu inayoanza kukomaa na iliyoanza kukomaa. Kama ulikuwa unahudhuria shambani, ulikuwa unahudhuria kwenye mabedi, mbegu hiyo utaijua ni tofauti sana na ile mbegu ambayo haijakomaa. Kumbuka tumbaku iko kama teketeke, lakini sasa ile mbegu iliyokomaa utaiona utofauti wake na mbegu zingine. Kwa hiyo sasa unapunguza kiasi cha kumwagilizia au unaacha kumwagilizia kama hali ya hewa ni nzuri, lakini nakushauri punguza maji. Yaani unakuwa unainyima maji, yani unaipitisha kwenye hali ngumu. Unainyima maji leo, kesho unaenda kuangalia, yani unakuwa unaipitisha kwenye hali ngumu. Lakini sasa hii hufanywa wiki ya mwisho kabla ya kupandikizwa miche shambani. Unapokuwa unajua kwamba wiki ijayo ndo nitapandikiza mbegu shambani, unaanza kuzinyima maji. Lakini unapojua kwamba sina uhakika mkubwa kwamba wiki ijayo nitapandikiza shambani, anza kuzinyima kidogo kidogo kwa kupunguza maji. Kama ulikuwa unamwagilizia lita 80, basi mwagilizia lita hata 40, 30, unazinyima, lakini maji yanapatikana. Haya, kitu kingine, inyime maji mbegu ambayo iko kwenye kitalu kwa siku moja au mbili ili mizizi ifuke, irefuke kwenda chini zaidi kutafuta nini? Chakula. Rudia tendo hili kama hali ya miche haijakomaa. Kwa kitendo cha kunyima maji miche ambayo iko kwenye kitalu kabla hujaipanda ni kwamba unataka mizizi irefuke. Mizizi inaporefuka, unapoipeleka ile mbegu shambani, mizizi imerefuka, itakuwa ni faida kubwa sana kwako wewe. Kwa sababu gani? Ile mizizi imerefuka na imeenda kwenye mazingira mengine. Kumbuka umelima sehemu ambayo unalima kitalu ni tofauti na sehemu ambapo shamba ipo. Kwa hiyo ule udongo, kuhamisha mbegu kutoka kwenye udongo unakwenda kwenye udongo mwingine, ni tayari ile mbegu inatakiwa iwe na mizizi ya kustahimili. Sasa unafanya mizizi ya kustahimili ile mbegu, kitendo cha kuinyima maji inasababisha wewe ile mbegu itengenezee mizizi ambayo inashuka chini kutafuta nini? Chakula. Sasa inapoenda mizizi chini kutafuta chakula, pale mizizi inakomaa, inatengeneza ile mizizi mikubwa na zile fibrous root inakuwa ni mizizi mingi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana kitakachokusaidia. Lakini pia shina la mche iliyokomaa huwa na nyuzi, zile nyuzi nyuzi za mizizi kwa ndani ambazo tunaziita fibrous root. Kwa hiyo sasa ukipindisha unapokuwa unapanda, kiuhalisia kwamba ule haiwezi kavunjika. Yaani mbegu iliyokomaa inakuwa na nyuzi nyuzi. Wewe ukitaka kuamini, nitakuja kuelekeza kwa vitendo, lakini hapa twende unisikilize kwanza, uwe na elimu ya awali, uwe na prior knowledge. Mbegu iliyokomaa ukishika ukaivunja inakuwa na mizizi mizizi.
Lakini mbegu ambayo haijakomaa ukaishika ukaivunja pap, utaona mwenyewe kwamba mbegu ili itakatika takatika. Ile mbegu haijakomaa iko kama teketeke, lakini mbegu iliyokomaa ukiivunja inavunjika, lakini inakuwa na fibrous root. Fibrous root ni zile nyuzi nyuzi. Ehe. Kwa hiyo kitu kingine, majani ya mche ya mbegu iliyokomaa huwa na ngozi ngumu isiyopoteza maji kiurahisi. Ndio maana nimekwambia kwa mtu aliyehudhuria kipindi tunaandaa shamba, tunaenda kwa vitendo, tunatoka pale hadi mbegu tumekuja kuikatia, tumeikomaza. Sasa tunataka tuangalie kuwa ni nzima, lazima utajua. Nimekwambia mbegu iliyokomaa ni tofauti na mbegu ambayo haijakomaa, kwa sababu mbegu iliyokomaa inakuwa na majani tofauti, inakuwa imekomaa na nyuzi nyuzi. Hata ukiing'oa unaona hii mbegu imekomaa. Kuna mbegu ukiigusa tu unaing'oa inakatika katikati, yaani ile kipande cha mzizi kinabaki ardhini, lakini kipande cha juu wewe unabaki nacho mkononi. Ile mbegu haijakomaa. Lakini unapokuona kwamba mbegu iliyokomaa ukiing'oa mbegu iliyokomaa inatoka na ile mizizi, yani yote ardhini inatoka, ile mbegu imekomaa. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana unapokuwa unajihusisha na kilimo kama hiki, ni katika kuweza kuzalisha mbegu ambazo zitakuletea faida kubwa shambani. Unajua kilimo cha tumbaku 80% ni mbegu, lakini 20% nyingine ni uboreshaji wako shambani hadi kuleta sokoni. Lakini kama huna mbegu za tija, na tumbaku yako haitakuwa na tija. Kama huna mbegu za tija, tumbaku yako haitakuwa na tija. Sasa ile mbegu imeshakomaa. Section ya pili ambayo tunaenda kuhamia kwenye video zinazofuata ni kuhusu ile mbegu tunaitoa kwenye kitalu tunaipeleka shambani kwenye matuta. Tumetoka kwenye kitalu tunaenda taratibu. Yaani mimi nimeanza kufundisha namna ya kuandaa shamba, kuandaa mabani, kuandaa nini, takataka hizo, namna ya kuandaa mabani. Tumekuja tukaandaa shamba, tumekuja tukaandaa, tukawa na mbegu, tumekuja sijui nikueleze nini. Tumekuja tukaandaa vitalu, tukaotesha mbegu, tukakatia mbegu, tukazikomaza, tukazihudumia. Leo tunataka ile mbegu ambayo imekwisha komaa yenye urefu na unene wa kalamu, tunataka tuihamishe shambani. Na mbegu hiyo inakuwa na sentimita 15 hadi 20. Tunataka tuihamishe shambani sasa. Twende kuboresha kwenye matuta, kwenye zile eka 5, eka 2, eka 1, eka 3, eka ngapi, robo unayolima. Lakini nikwambia kwamba we champion anzana na eka 1, kwa sababu eka 1 ndio inazalisha kilo kuanzia 1200 hadi 1500. Hata kama unaanza unaweza ukapiga hata kilo 900 hadi kilo 800 kwa eka, sio mbaya. Lakini acha kulima robo, acha kulima nusu, no. Lima kuanzia eka 1. Ukilima kuanzia eka 1, kuna hela ambazo utazipata zitakuinua. Kesho utatamani kulima eka 7, eka 5. Lakini kwa mkulima mdogo mdogo, anza na eka 1, itakupa faida kubwa sana. Kwa hiyo hapa tulipofikia video hii, tuishie hapa kwenye vitalu, tumeishia hapa, tunaagana salama. Kitendo kinachofuata, video inayofuata ni tutaelekezana namna ya kuzitoa mbegu kwenye kitalu na kuzipeleka shambani kwa ajili ya upandaji. Kwa hiyo tutakuja kuangalia sifa za mbegu ambazo zinahitajika, tutakuja kuangalia sifa za tuta ambazo zinahitajika. Twende shambani. Tukitoka shambani tunaenda kwenye kukausha. Tukitoka kukausha tunaenda kwenye kufunga mabelo. Tukitoka kwenye kufunga mabelo tunaenda kuuza. Sasa hatutauza kitu ambacho hatufahamu, lazima tuje kwenye kutengeneza madaraja. Tutakuwa wote mpaka mwisho. Asante sana. Kwa safari ya mabedi imeishia hapa. Tunaenda kwenye safari ya ile mbegu ambayo imekomaa, tunaenda kuihamisha shambani na tuihudumie ikiwa shamba, tuone majani yake yatakuwaje, yatakuwa na ubora gani, tujue tumbaku nzito inatokana na nini, tujue tumbaku nyepesi inatokana na nini baada ya kwenda shambani. Asante sana. Subscribe.
Like and share this video. Thanks.